Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi حينما يزرعون من البطاطيس والبطاطا. أما بعد أيها المشاهدون الكرام, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia chaneli zetu mbili, Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Allah Tabaraka wa Taala ambaye ametujaalia na kutuwezesha na kutuwafikia kukutana kwa mara nyingine katika muhadhara tukizungumzia mambo muhimu yanayotaalaki na maisha yetu, lakini afya ya mwanadamu kwa ujumla. Na siku ya leo tutaainisha na kufafanua na kuweka wazi ya kwamba miongoni mwa jamii ya kijini wapo majini ambao ni mashoga, lakini pia kuna majini ambao ni wasagaji, lakini pia kuna majini ambao ni mabasha. Na hili linathibitishwa na wao wenyewe majini katika aya ya 11 katika surati Al-Jinni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna taraiqan qidada, na kwa hakika miongoni mwetu sisi majini wapo ambao ni wema na miongoni mwetu wapo kinyume cha hivyo, yani waovu. Kunna taraiqa qidada, tumekuwa njia mbalimbali. Ikiwa majini wao wenyewe wanathibitisha, na ndio anathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasajili katika kitabu chake. Ikiwa wanathibitisha miongoni mwao wapo wema na wapo waovu, neno wema ni neno pana, linakienea kila kitu. Kuna aina tofauti tofauti za wema, kama ambavyo neno uovu na lenyewe lina maana pana na linakienea kila kitu. Miongoni mwa uovu ni ushoga, usagaji na ubasha. Kwa hiyo kwa aya hii miongoni mwa majini wapo wenye tabia hiyo. Lakini pia katika aya ya 14 majini wao wenyewe wanasema, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna faman aslama faulaika taharrau rashada, na kwa hakika miongoni mwetu sisi majini wapo Waislamu, yani wapo walioikubali haki, na miongoni mwetu wapo walioikataa haki. Basi yoyote atakayesilimu, basi hao watakuwa wameufuata uongofu. Ikiwa miongoni mwa majini wapo walioikataa haki, kinyume cha kuikataa haki ni uovu, na tunarudi hapo hapo kusema neno uovu ni neno lenye maana pana, ni neno ambalo linakienea kila kitu. Na miongoni mwa uovu ni ushoga, ubasha na usagaji. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Jinni akamalizia kwa kusema, wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataban, na ama waovu wamekuwa ni kuni za moto wa Jahannam. Kama ambavyo binadamu wataingia katika moto wa Jahannam kwa tabia mbovu, kwa uovu wao, na ndivyo ambavyo majini nao wataingia katika moto wa Jahannam. Kwa nini tunasema majini wapo ambao ni mashoga na wapo ambao ni wasagaji, lakini pia wapo ambao ni mabasha? Liannahum ajnas, kwa sababu majini wana jinsia.
kama ambavyo binadamu walivyo na jinsia. Kama ambavyo binadamu wana jinsia ya kiume na ya kike, kadhalika majini na wao wana jinsia ya kiume na ya kike. Na ukitaka kulijua hilo, rejea katika kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan min aljinni wa Shaitan, kitabu ambacho kimetungwa na mwanawachuoni Sheikh Wahidi Abdisalami Bali. Mwanawachuoni mkubwa huyu aliwahi kuulizwa swali, shekhe, tunataka utuambie, hivi majini wana jinsia kama walivyo binadamu na wanaweza wakaoana na wakazaana? Sheikh Wahidi Abdisalami Bali akawaambia, taban, ni kweli majini wana jinsia, yatanakahuna wa yatanasaluna, wanaoana na wanazaana. Kiumbe au viumbe wakishakuwa wanaoana na kuzaana, basi wanazo jinsia. Tena akatiririsha aya ambayo inapatikana katika Surati Al-Kahfi aya ya 50 hii, akasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimina badala. Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adam, tuliposema kuwaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblis, wakasujudu malaika wote isipokuwa Iblis, kana minal jinni, yeye alikuwa anatokana na majini. Fafasaka an amri rabbihi, akaasi amri ya Mola wake. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu wa awliya, je, nyinyi binadamu mnamfanya huyo Ibilisi na kizazi chake kuwa ni marafiki? Min duni, kinyume changu mimi, wa hum lakum aduna, ili hali wao kwenu nyinyi ni maadui. Bi'sa lidhalimina badala, hiyo ni badali mbaya wanayoichagua watu madhalim. Mahalu shahid, mahala tunapopakusudia katika aya hii ya 50 katika Surat Al-Kahfi ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa, je, mnamfanya huyo Ibilisi na kizazi chake kuwa ni marafiki? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipotamka neno dhuria, ikaonekana hawa majini wanazaana, kwa sababu Ibilisi ni katika majini na hawawezi kuzaana, lazima watakuwa wana jinsia mbili tofauti, jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Kwa kuwa wana jinsia ya kiume na ya kike, na miongoni mwao wapo wema na wapo waovu, basi miongoni mwa majini hawakosekani ambao ni mashoga, hawakosekani ambao ni wasagaji, na wengine ni mabasha, kama tutakavyoona huko mbele. Na mwanawachuoni mkubwa Al-Qadhi Badruddin Muhammad ibn Abdullah Shibli akaisoma aya hii kisha akasema, wa hadha yadullu ala annahum yatanakahuna liajli dhuriya. Aya hii inajulisha kwamba majini wanaoana kwa ajili ya kupata kizazi, na kizazi kinapatikana kwa jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Wastadalla baadhi ulama, na wakatoa dalili baadhi ya wanawachuoni, ala jawazi tanakuhil jinni, juu ya kujuzu majini kuoana. Wakasema majini hupata wakaoana, na lengo la kuoana ni kwa ajili ya kupata kizazi kama ilivyo kwa binadamu. Tena wengine wakatoa aya hii wakisema, lam yutmithuhunna insun qablahum wala jan. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwazungumzia wanawake wa peponi akasema hawajawahi kuguswa na binadamu wala jini kabla yao. Kwa hiyo majini ikaonekana kwamba na wao wana jinsia, wana uwezo wa kuingiliana kama vile wanavyoingiliana binadamu. Mtazamaji, unaweza ukatengeneza hoja, hivi shekhe kakosa maneno ya kuzungumza mpaka imefikia hadi anazungumza kwamba katika jamii ya kijini kuna mashoga, pia kuna wasagaji na mabasha? Kwani hakukosa jambo, hakuona jambo jingine lolote la kuzungumza? Ndugu mtazamaji, hili ninalolizungumza lina umuhimu mkubwa. Leo hii tunashuhudia namna vijana walivyoharibika.
Miongoni mwa jamii za kibinadamu kuna vijana ambao hivi sasa ninavyozungumza ni mashoga, lakini kuna wengine ni mabasha, lakini hawa kina mama pia wako wasagaji na wenye kusagwa. Na jamii inafahamu kwamba haya ni maumbile tu ya kawaida, lakini kumbe wakati mwingine kuna miguso ya kishetani. Ikimvaa mtoto wa kiume anaweza akawa shoga au akawa basha, lakini pia anaweza akavaliwa mtoto wa kike akawa ni msagaji au ikawa yeye ndiye anasagwa. Na hii tunasema masu shayatin tusabibu suul akhlaqi. Kuna miguso ya kishetani ikikuvaa inakwenda kusababisha tabia mbaya. Na dalili kubwa inayoonyesha kwamba kuna baadhi ya watu wanabadilishwa na miguso ya kishetani kuwa mashoga au kuwa wasagaji au mabasha ni pale mtu atakapokuwa amelala kisha ikamuijia ndoto, anaota anafanya mapenzi na mwanamume kama yeye. Yeye ni mwanamume lakini amelala, anaota anafanya mapenzi ya jinsia moja. Kama itakuwa yeye ndiye anaingiliwa, basi atakuwa ana jini mahaba ambaye ni basha. Na kama yeye ndiye atakayekuwa anaingilia, basi atakuwa ana jini mahaba ambaye ni shoga. Na ataendelea kuwa anayaona haya usingizini, kidogo kidogo atabadilika, ataiga tabia za ushoga au tabia za kibasha. Hii inaitwa masu shayatin tusabibu suul akhlaqi, ni mguso wa kishetani ambao unakwenda kuzalisha tabia mbaya. Na ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wanasema huyu ana pepo la ushoga, huyu ana pepo la ubasha. Hii ni miguso ya kishetani ambayo inakwenda kuzalisha tabia mbaya katika mwili wa binadamu. Lakini pia kuna mwanamke anaweza akalala akaota anafanya mapenzi ya jinsia moja na mwanamke mwenzie, ima yeye ndiye anasaga au anasagwa. Pia hii inaweza ikawa ni masu shaitan tusabibu suul akhlaqi, ni mguso wa kishetani ambao umekwenda kusababisha tabia mbaya. Alikuwa hana tabia hiyo, lakini kidogo kidogo kabadilika, hatimaye amekuwa anaipenda hiyo tabia. Hili ndilo ambalo limenisukuma nifikie kuweka maudhui haya kwamba miongoni mwa jamii za kijini kuna majini ambao ni mashoga, lakini pia kuna majini ambao ni wasagaji na kuna majini wengine ambao ni mabasha. Na tayari jamii ya kibinadamu imeharibiwa na hawa majini wenye tabia mbaya. Ikiwa unaota wewe unafanya tendo la ndoa na mwanaume mwenzio, ima wewe ndio unafanya, basi wewe utakuwa una jini mahaba ambaye ni shoga. Na ikiwa wewe ndio unaegeuzwa, basi utakuwa una jini mahaba ambaye ni basha. Kama ambavyo mwanamke akiota anafanya matendo ya jinsia moja, basi ima mmojawapo atakuwa ana jini mwenye tabia ya usagaji au mwenye tabia ya usagwaji. Kama ilivyo kawaida yangu, siwezi kukuacha hivi hivi. Nimeingiwa na iman kuona jamii inavurugika, na wakati mwingine sio tabia tu za kimaumbile, wakati mwingine ni miguso ya kishetani. Tukaandaa dawa hii. Haya ni mafuta ya dhahabu kama unavyoyaona. Unahisi kwamba wewe una jini mahaba ambaye ni shoga au ni basha, au una jini mahaba msagaji au yule anayesagwa, basi jitahidi sana upate haya mafuta ya dhahabu. Utayatumia kwa muda wa wiki 2. Unayatumia vipi? Utapaka kwenye matundu 7, pua zako 2, masikio yako mawili, mdomo wako, utupu wa mbele na utupu wa nyuma. Kama nilivyosema katika video iliyotangulia, hazitotimia hizo wiki 2, atakuijia huyo jini, kama ni shoga, kama ni basha, kama ni msagaji, hali ya kuwa analia na anakupungia mkono, anakuaga. Hapo utakuwa umejitibia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu walipe umuhimu mkubwa jambo hili, kwa sababu kuna wengi wamebadilika, wamekuwa ni mashoga kweli kweli, na kuna wengine wamekuwa ni mabasha, na kuna wengine wamekuwa ni wasagaji au wasagwaji kwa sababu ya miguso hii ya kishetani. Almuhimu kwa wale ambao wanahitaji kupata mafuta ya dhahabu kwa ajili ya kutatua changamoto hizi, wanaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zinazopita katika screen. Ima unaweza ukawasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp kama uko nje ya nchi, na kama uko ndani ya nchi unaweza ukanipigia kawaida tu na mimi nitakupokea na nitakupa maelekezo kamili. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiki, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.